Bwana Misosi yuko hapa. Nafikiri umeenjoy kile ambacho kimefanyika. Ngoma kali sana, limetoka miaka mingi iliyopita, lakini limepigwa leo hapa, limekukumbusha na unaweza ukafikiria kama au ndo imetoka. Hapana, miaka mingi sana. Lakini kabla ya kupiga story na Bwana Misosi, exactly Origin Bitter wanatuambia sikiliza, tulieni sasa, kwa sababu mmekaa wanaume na mnaenda kuzungumza vitu vya kiume.
Ah, kabisa kabisa. Mnastahili Origin Bitters.
Lakini pia kuna kina dada wanapenda vitamu.
Eh.
Sasa huyu hapa si anawakilisha wale hiyo RTD.
Sasa naomba niwaambie hivi, tumeongea mengi sana. Of course tulikuwa na wiki 3 za kuwaambia watu, kuwakumbusha watu asili zao, wametoka wapi, wanafanya nini na mengine kama yote ilikuwa ni kuwaleta katika kinywaji kipya sisi hapa kama Watanzania, ambayo jamani kinywaji hiki special kabisa.
Jamaa.
Yaani juzi tulikuwa na Maimartha akasema kweli ameonja vinywaji vingi, lakini Origin Bitter hii imekuwa ni tofauti, ni zaidi, yani ni zaidi.
Wewe
Na naomba nikwambie hivi, unaweza ukawa hujui hii Origin ni kitu gani. Naomba nikwambie Origin ni kinywaji cha kilevi ambacho kimetengenezwa kwa mchanganyiko wa mitishamba, matunda na viambato vya asili kama vile cola nut, prune, maganda ya chungwa chungu, bitter orange peel, na wormwood.
mama
Kina ladha ya pekee ya uchungu na utamu. Ile bitter ndio maana hata Kerry wakati anaongea kama influencer akisema yeye anaondoka na harufu, harufu ilikuwa ni inamvutia nzuri.
bana mastori.
Ajui anaondokaje. Of course inachochewa na urithi, utamaduni na ladha asili ya Afrika, ikitoa uzoefu halisi unaoakisi utambulisho wa Kiafrika. Kwa comment ambazo alikuwa anaziona katika zile post ambazo tulifanya Ijumaa, kila mtu alikuwa yuko so excited kwamba weekend hii wacha akijaribu, na naamini matokeo yamekuwa ni mazuri.
Yeah. Bana
Travel alituambia mwanaume wa kweli, mwanaume anayejijua, anayejitambua, mwanaume rijali.
shababi.
Asante.
Mama
Unaipata Origin Bitters kwa shilingi 15,000 ile kubwa, lakini kama unataka ile ndogo ya bapa 5,000 ya Kitanzania
Oya, ukisikia mtu anakuambia tembeza baba. Ujue ni ile 55 ndo zinatembea.
unaipata Origin Bitters. Lakini hiyo ready to drink ya ladies,
Yeah man. Noma kama hii inaitwa Origin Mixed. Hello. Noma sana.
kwa shilingi 3,000 unaipata vizuri kabisa. Tafadhali sana, si ruhusa kuinywa ukiwa na umri wa miaka chini ya 18.
Exactly.
18 kuendelea mbele tunakuruhusu sana, lakini tafadhali sana kunywa kistaarabu.
Right. Bwana Misosi yuko hapa. Bwana Misosi amehudumu kwenye hili game la Bongo Flava kwa miaka mingi sana, na of course flavor zake zimetufanya kuendelea kuenjoy na kuona kwamba tasnia inatupa furaha, inatupa amani, upendo, mshikamano na burudani kwa kiasi kadhaa. Mara ya mwisho namuona Bwana Misosi Kahama Ushirombo ni kama miaka 20 iliyopita huko. Ndo nakwambia way way back.
Way back.
Siku moja hiyo chaka tu chaka kule.
Hiyo Chaka tu Chaka. Na muasisi labda mwanzishi hata wa hilo jina nawapa exclusive leo Crown FM ni Bwana Misosi.
Ndi Bwana Misosi.
Yes, watu wengi wanasema lakini nakupa hii. Aliyeanzisha hilo jina la Chaka tu Chaka ni Bwana Misosi.
Chaka tu chaka. Bwana Misosi.
Yeah, sijai kuruka kijiji. Kuna sehemu nimeshaingia guest ya 1500. Ushawahi kulala?
Mimi naweza nazijua hizo.
Guest ya 1500 visiwani.
Huko Ukerewe na Nsio.
Yes, Ghana Gobas huko. Yes. Kitanda cha majani, nyumba ya mabati.
Ndio.
Hiyo Chaka tu Chaka ulikuwa uko Chaka tu Chaka, ulikuwa uko what?
Yeah, inatokea kwamba promoter anakuita in such, anakupa show labda 4, anakulipa kabisa. Kwa hiyo sisi tunajiongeza wenyewe. Kwa hiyo tukaanzisha hilo neno la Chaka tu Chaka. Unakutana na madogo janja wengi kama kuna mwana mmoja alikuwa anaitwa Jizo Boy.
Okay.
DJ Rami, DJ Doctor,
Huwa na DJ Rami, DJ Doctor, yes, uko sahihi sana. Kwa hiyo wanatuongeza, wanatuambia bana, nenda kuna sehemu moja inaitwa Katoro, kuna sehemu moja inaitwa Buseresere, kuna sehemu moja inaitwa Masumbwi, kuna sehemu moja inaitwa labda Rwamzaga, Rwamgasa sijui.
Masumbwe, Mwakitorio, Mzani, Rwamgasa, Runzewe.
Yes, Runzewe. Kwa hiyo unajiongeza. Kwa hiyo unamwambia dogo anaandaa kila kitu, anaongea na wahusika. Mkifika kule, wafalme na mnaokota, sio hivyo watu wanavodisi kwa sababu hawana uelewa.
Yeah. Oh yeah.
Ila muasisi niko hapa Bwana Misosi na kueleza Chaka tu Chaka inalipa na mtu lazima ujiongeze. Kama promoter anakuita kanda ziwa, anakupa show 5 au 10, kwa nini usijiongeze na wewe ukaandaa 10 za kwako?
Oh yeah.
Yaani ukitoka unakuwa umemaliza.
Kwa sababu yes, ukitoka huko umeokota.
Safi.
Yes.
Mimi bana nilikuwa napiga story siku moja na mtu mmoja. Nilikuwa nasikiza hii Bize, mimi Bize ni moja kati ya ngoma yangu pendwa sana.
Mungu yuko busy ya.
Jamaa kana niuliza hivi Bwana Misosi, hivi hili jina lilikuja na nini? Alikuwa anauza kweli misosi au inakuwaje? Nikamwambia mwenyewe sielewi huyu jamaa kwani. Kwa sababu leo upo, tuambie hili jina lilikuja na nini?
What's the reason ya wewe kujiita Bwana Misosi?
Okay. In short story, kwanza mimi sio mlafi, nakula chakula kawaida kama wewe.
Oh yeah.
Na nilipata nikiwa sekondari. Mchepuo wa sayansi shule moja ya Tanga inaitwa Popatlali.
Popa, yeah?
Popa, ya nilisoma pale. Na wakati nipo kidato fulani mzee wetu alitufunza nidhamu ya kufanya saving, kuweka akiba. Hata kama ni mtoto unapewa hela unaweka. Sasa mimi nilikuwa nimetunza, nikasikia sister yangu ananiambia kesho ni birthday ya fulani ambayo ni yangu mwenyewe.
Saving.
Kwa sababu mimi sio muumini sana kufanya birthday. Alivyokuwa ameniambia hivyo, nikasema sasa hichi kibubu si nilikuwa natunza. Sasa leo mimi nakivunja hichi kibubu, kesho naenda kusherekea na classmate wangu darasani. Kwa hiyo nilipofika pale shule, kuna mzee wetu baada ya time recess, break time, muda wa mapumziko, alikuwa anapika chips dume, watoto wa Uswahilini sisi tunaita mihogo ya kukaanga pamoja na ice cream.
Ndio.
Kwa hiyo nikazichukua kwa wingi nikazileta darasani, na ile shule kumbuka ina asili ya watu wa Asia, umeelewa?
Oh yeah.
Yeah.
Yes, huyu amesema Popa, nikasema anajijua. Tanga anaijua.
Huwa Tanga mwenzio.
Kunani pale?
Tanga. Mmekutana.
Yes, familia. Na mimi ndio kaka yao, wanajivunia kwa kweli.
Yeah. Oh yeah.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Basi mwalimu akaingia akakuta harufu, akakuta watu Wahindi wamekula, sio jua wenzetu wale.
Oh yeah.
Miogo inaleta usingizi.
Ndio.
Wakawa wamelala pale. Teacher akasema vipi, akaanza kuangalia kwenye madeski anakuta miogo, manailoni yale ice cream na nini. Ikabidi amuulize monitor vipi? Monitor akasema kweli kuna ABCD. Nikaitwa mbele.
Okay.
Akaitwa mkuu wa shule, alikuwa ni Muhindi, anaitwa Chaudhry. Akasema kwa nini umeleta chakula darasani? Hujui kama ni makosa. Mimi nikatubu kabisa. Nikasema hii haya ni makosa, najuta, lakini nimefurahi kwa sababu nimeenjoy na washikaji zangu hapa class.
Washikaji zangu na wanafunzi wenzangu.
Yes. Kwa hiyo kwa chochote kitakachonikuta mimi nimekubaliana nacho.
Niko sawa, yeah.
Basi mkuu wa shule akasema wewe ni footballer mzuri sana na mambo ya sanaa hapa shule unatamba sana. Basi end of the day naomba watu wote msimame darasani pale. Mimi niko mbele.
Ndio.
Wakasimama watu wote darasani. Wakaambia muimbieni wimbo wa happy birthday. Watu wote wakaniimbia wimbo wa happy birthday kwa shangwe sana. Akamwambia rudieni, wakaimba mara tatu ile nyimbo. Mwalimu akaniuliza umefurahi? Unajua yuko very smart yule mzee. Umeenjoy? Akasema from today, kwa Kiingereza cha kile cha Kihindi, kila nitakapokuwa na mimi nitakuita wewe Mr. Foodie.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikalitranslate kwa Kiswahili cha kawaida, normal Swahili, Bwana Misosi.
Mr. Foodie, Bwana Misosi.
Kwa hiyo ndio maana media zikaanza kutoka nimeliwakilisha naingia kwenye game, wengi wananiita Mr. Misosi, Bwana Misosi, Mr. Foodie, wengine wananiita hivyo. Mtaani wanangu wananiita Foodie, wengine wananiita mavyakula, lakini end of the day ni Bwana Misosi.
Oh yeah.
Nimelipatia shule na nikalitumia kwenye sanaa. Brother yangu alikuwa manager yangu man.com anaitwa. Brother yangu, Mungu amlaze mahali pema.
Okay.
Yeye ndo aliniambia hili jina ni zuri, naomba uingie nalo hili hili kwenye sanaa. Kwa sababu watu wote, hakuna ambaye sio tu kupenda kula chakula ni lazima.
Hapo kuna mlaji kabisa. Mtu hatari sana.
We mlaje?
Vibaya mno. Sukuma gang. Jamaa, tuko na Bwana Misosi na tunapiga naye story, of course, katuletea zawadi pia, lakini lazima tukumbushane way way back, wapi tumetoka, game imefikaje hapa na nini, na bisha zingine ziendelee. Hii ni Crown FM, acha tupay bill kidogo kwa sababu unajua ni time ya kufly high. Umeelewa bwana? So ili to fly high lazima tukae vizuri na tupige story vizuri kabisa na Bwana Misosi. Na naziona comments zenu nyingi sana pale YouTube, watu wakikumbuka mbali, tag ni nyingi sana kwa Bwana Misosi. Lakini kwa sababu yuko hapa na leo ana mambo mazuri katuletea, we relax alafu tujue nini ambacho tunaenda kukifanya.
Asante sana.
Hii yani haina miaka. Yaani wewe ukijua ni kijana unamiliki smartphone, download Fursa Hub ikae kwenye simu yako ndugu yangu.
Dama. Si ndio?
Namna hiyo.
Bwana Misosi, hivi ukakutana na mtu akakwambia bana, wakati nyie mnatoka Bwana Misosi na wasanii wengine enzi zile, enzi zenu zilikuwa ni enzi za pamba na mashairi makali.
Yeah, what's up? Naam. Naam.
Enzi za pamba na mashairi makali.
Naam.
Unamuelewaje huyu mtu?
Enzi za pamba na mashairi makali. Only ni kama anaheshimu tulichokuwa tunakifanya kwa sababu mashairi makali na maana alikuwa anaenda kufunza pamba tunavaa tunaficha utu wetu. Sio?
Oh yeah.
Yes. Kwa hiyo ilikuwa ni sawa tu.
Okay.
Yes. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba watu walikuwa na pia media zilikuwa zinatoa macho, zilikuwa zipigi tu kila nyimbo. Unaweza kufanya nyimbo nzuri lakini ukafika media wakakwambia watu wanaosimamia mambo ya sound kabla timu ile ambayo inasikiliza track Kuchagua kwamba je, maana kulikuwa kuna kuchagua track hii iende hii isiende.
Oh yeah. Yeah.
Kwa hiyo wanakuja wanakuambia no, kabadilishe hichi na hichi. Watu wengi walikuwa wanaambiwa hivyo. Kwa hiyo ndio maana watu walikuwa na base sana, kama ni bata basi anaandika bata fulani la kinyama.
Hatari.
Au sio?
Geto langu.
Kama mtu anamsifia sasa, kama geto langu ngoya lile geto hivi lipo.
Mimi mwenyewe najiulizaga.
Shout out RIP Maniga.
Ah, kabisa, RP.
Geto lipo kweli la vile? Ah no, ile geto likiwepo lile.
Mungu
Kuna mtu anaweza akaingia ndani asitoke mule akang'ang'ania.
Kasheshe.
itabidi tumuulize mwanetu Daki Master kwa sababu yupo.
Ah, kabisa. Kuna namna fulani, yeah.
Umeona? Kwa hiyo it means kwamba watu walikuwa wanajaribu kuandika vitu ambavyo vinaelimisha.
Okay.
Ndio maana mashairi yangu nasikia mimi nasema naelimisha, nahamasisha, vile vile naburudisha.
Burudisha.
Kwa hiyo all in all tulikuwa tumebezi humo zaidi.
Safi.
No, yeah.
Yes.
Kuna kitu gani ambacho kimebadilika sasa hivi kwa Bwana Misosi katika uandishi, like wakati unaandika Mungu Yuko Bize, hiyo Mabinti wa Kitanga, na sasa hivi umekuja na Jina Gani, na kuna nyinginezo nyingi sana ambazo uliwahi kuzitambulisha hivi karibuni. Kuna kitu gani ambacho kimebadilika sana katika swala zima la uandishi Bwana Misosi?
Mabadiliko makubwa, mabadiliko lazima yawepo kwa sababu dunia inakimbia. Soko likitaka sukari huwezi kupeleka pilipili.
Ah, kabisa.
Kwa hiyo mwisho wa siku
Jamaa vipi huyu?
Yes. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba tunaangalia kinachotakiwa na mtu unafanya. Kwa hiyo mabadiliko yapo kwa Bwana Misosi, na nataka niwape pia assignment.
Yeah.
Katika track yangu hii mpya niliyowaletea leo zawadi, mashabiki wangu wameniuliza sana mitandaoni takriban miaka miwili. Nadhani mtakuwa na assignment ya kusikiliza na kujua je, Bwana Misosi kafanya nini katika jina gani. Kwa hiyo mimi nataka niwape hiyo assignment tu, baadaye huko mtakavyokuja kutambulisha goma mtasema ah, kweli.
Oya, nikurudishe nyuma kidogo. Naomba utuambie exactly ambacho hatukijui, the story behind kuhusiana na Nitoke Vipi, kwa sababu ndani ya Nitoke Vipi kuna baadhi ya vitu vimezungumzwa, sijui nafanya tathmini ya ndani, hizi zile Nigga J inakuja na chemsha bongo sijui nini, yani kuna vitu fulani vimezungumzwa, as it seems like ulikaa kwanza ukawa unalisoma game afu ukasema sasa mimi nakuja kwa mtindo huu. Kipi ambacho hatukijui kuhusiana na Nitoke Vipi na what exactly kilikufanya ukamtumia Hardmad kwenye chorus na sio wasanii wengine?
Yeah. Kwanza ni hustling. Hustling, watu walikuwa na hustle sana. Kabla ya kutoa Nitoke Vipi nilisha rekodi nyimbo inaitwa Mama wa Kambo Sound Crafters, haikupata nafasi. Nirekodi nyimbo inaitwa Bongo Tanzania kipindi hicho Mzee Sugu Jongo ana da DSM sema Dar es Salaam. Alafu wakati huo Profesa na Bongo bongo.com. Alafu bwana mdogo kutoka Tanga kanakuja kanasema Bongo Tanzania. Haikupata nafasi brother. Lakini ilikuwa ni bonge la ngoma, nilirekodi kwa Mika Mwamba.
Noma.
Sema Mika aliniambia, mzee unarekodi ngoma unataka usikize ghetto, nyimbo ngoma ina dakika 15 tarabu.
Ilikuwa dakika 15.
Brother, nilikuwa na hasira sana.
Noma, noma sana.
Kwa sababu mle ilikuwa ni punch after punch.
After punch.
Alafu wakati ananiambia edit apunguze, nikamwambia brother usikate neno hata moja.
Na
Pale
acha iondoke kama ilivyo.
Mika Mwamba ndo alichoka. Alafu next time nilivyokuja sasa na mabinti wa Kitanga kurekodi, akaniambia mzee sasa hivi na dakika ngapi?
Kwamba kama ile ilikuwa na 15, hii unaondoka 20 25.
Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba tukirudi pale ni kwamba hustling ya Nitoke Vipi ilikuwa ina historia behind, kwa sababu kuna camp yetu Tanga, kijiji cha miaka 21, katikati ya mji pale pembeni ya uwanja wa Mkwakwani tulikuwa tuna maskani yetu, nilianzisha mimi mwenyewe Bwana Misosi, ilikuwa inaitwa Pesa Tam Camp.
Oh yeah. Yeah, pesa tamu kempo.
Yes.
Hatari.
Yes, na tulikuwa tunaingia project za serikali, tunaomba kama masuala ya kuchangia damu. Yani ilikuwa ni ya uhamasishaji, ni ya sanaa, lakini imekuwa engaged na kuisupport pia movement za serikali za kijamii.
Jamii. Oh yeah.
Na tulikuwa tunafanya sanaa. Nikawa siku moja nimetoka kwenye ibada mida ya jioni, nikapita maskani pale nikakuta wanangu wakina Makrama, wana kibao walikuwepo pale. Chris One sasa hivi yuko South Africa. Nikamwambia bana, mimi nina ngoma nimeanza kuiandika sababu hili game mbona kali sana, alafu nishapata mitihani mingi. Nikamhadisia mwanangu mmoja, paka mwanangu fulani ameniambia twende kwa babu Pangani, samani.
Kumbe Pangani ndio kunakopatikana mababu sasa.
Tunajiuliza Lesa vipi?
Ya miaka hiyo bwana.
KG mbona kama tunajiuliza Lesa vipi hii gari mafuta yame full tanki kwa nini? Kumbe mababu wanapatikana Pangani.
Nakupa tu story behind. Mwamba akaniambia, mzee wangu sikiliza. Kila msanii akija hapa mkubwa, aswaswa wewe na kundi letu ndo tunafunga jukwaa, na mara nyingi ilikuwa ni wewe sometime. Alafu huyo msanii ndo ana perform. Ina maana watu wanatukubali. Why to stop boy? Nakupa sasa behind. Nikawa na hasira baada ya hustling nyingi. Nishaenda pia South Africa nikakaa mwaka mmoja kama na nusu nikarudi. Kwa hiyo hizo ndio hustling zenyewe.
Oh yeah.
Jamaa akaniambia, sikiliza twenzetu. Sirudi tena wapi?
Si ndio? Pangani? Nakuelewa.
Kwa babu kidogo.
Amna dadangu, be blessed up. Kwa sababu hizo ni talanta pia za watu.
Oh yeah.
Tradition na culture zipo duniani.
Of course.
Sahihi kabisa.
Kwa sababu kuna mambo watu wanafanya kwa uzuri.
Yeah, true.
Basi akaniambia, brother, nakuhakikishia mwanangu, tukienda kwa babu, tukirudi Tanga, sisi Michael Jackson.
Tunatoboa. Ndio. Na ukamsikiliza mwanangu.
Mwanangu, sasa mimi kuna brother yangu yule alikuwa ambaye anasimamia project yangu, anayenifuata tuseme, alikuwa akitoka ndo mimi. Nikaenda nikamfuata. Mengi nilikuwa namshirikisha. Nikamwambia, brother, kuna mshikaji kaniambia ABCD tudondoke kwa babu, tukienda hivi tukirudi Michael Jackson cha mtoto.
Oh yeah.
Akaniambia, mzee, uko sawa?
Ni kwa kweli. Alisi umeweza kuchanganyikiwa.
Mzee, mbona mkali tu, si nimekuambia nakusanya hela ili uende town ukarekodi.
Yeah.
Wasiwasi wako nini? Yaani wewe amini kwamba ni mkali, alafu muamini Mungu. Nakupa hii story ili uamini kwamba you have to believe in God.
Kabisa.
Yeah, true.
Sometimes vitu vingine vinakuwa sound sana, lakini Mungu ndo kila kitu. Sababu hata mganga anakuambia tuombe Mungu. Sasa unamfuata wa nini? You get the point lakini.
Oh yeah. Yeah.
Kwa hiyo brother akanipiga stop, akaniambia kama ukitaka kweli kwenda, jua tu mimi lazima niwaambie nyumbani. Kwa sababu wametulea kwenye imani zetu.
Kama ameenda kwa mzee.
Sahihi.
Kwa nini unaenda huko? Na nikiwaambia nyumbani ujue hata mziki hautofanya tena. Nikamsikiliza, nilikuwa namsikiliza sana brother. Sasa mwana ananikomalia, nikasema huyu nikisema nimsindikize, alafu mimi nisiingie katikati pale,
Ni uongo.
Changamoto.
naweza nikageuzwa kondoo.
Kwa bora nisiende kabisa.
Sikwenda. Kwa hiyo mwisho wa siku brother akakusanya mavumba, nikaja nikarekod. Behind the scene ngoma nilivyorekodi, baada ya miezi mitatu P-Funk anasema, mzee, nyimbo yako imefutika, si unajua virus.
Na wewe hela imechangwa na brother. Umetoka Tanga kuja kurekodi.
Yaani brother sina hata kilongalonga, simu sina ya mkononi. Alikuwa akipiga anampigia brother, anampa ripoti. Bwana mwambie dogo arudi tena ajipange tu, mbona fresh. Ila akirudi kitakuwa kila kitu sawa. Unajua Mungu ndo anapanga. Nikaona kweli jamaa kaongea pia point. Tukarudi tukarekodi. Sasa ikawa issue kwenye kutoka. Sumbua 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 hapa na pale, lakini alikuwa na mikakati yake. P-Funk kitambo alikuwa pia ametufundisha nidhamu ya uvumilivu. Sio kila kitu kinakuwa, yani hakuna, yani ukiona tu rais ujue msanii kobe juu ya mti na kuanguka, msanii kobe ujue kapandishwa.
Rahisi.
Kobe atapanda mti.
Nangu.
Yes, kwa hiyo alitufunza hiyo. Mwisho wa siku akaja akaachia ngoma, mimi hata sijui. Tena zilienda nyimbo sijui 5. Nakumbuka alimpa mshikaji wangu Sogi apeleke studio fulani kipindi hicho. Nafanya kupigiwa na mwanangu mmoja gengeni. Oe, njoo njoo gengeni hapo, sikiza ngoma. Ngoma inaachiwa mwanangu.
Hapo uko Tanga?
Hapo sasa siko Tanga, nilikuwa niko, nakumbuka nilikuwa nimekuja Dar, niko maeneo ya Moli, Sinza Moli.
Sinza Mori.
Yes. Kwa wanangu wa Ngwea, ni kwa sababu wote wanangu tulikuwa tuna hang. Sasa nikawa nasikiliza hiyo. Nyimbo ilivyoenda kiukweli toka imepigwa ndio nyimbo ikaenda Watanzania nadhani walinionea huruma wakasema we ni mkali, ngoja tukupokee kwa mikono miwili na tukusupport. Na mpaka leo sijawahi kuangusha. Ndio maana ukisikiza hata nyimbo yangu mpya jina gani, nakwambia ni msanii mkongwe mwenye heshima kwa media na mashabiki. Sio ya kupretend. Heshima haitengenezwi.
Oh yeah. Yeah, true.
Ukipretend itakuwa sio sawa. Na P-Funk siku ambayo na rekodi nyimbo ambayo nilirekodi na Hardman ilikuwa ni melody ya chorus nyingine, na hii unayoisikia ni version nyingine.
Huh? Okay.
Story behind labda hiyo pia. P-Funk siku na rekodi ananiambia mbona unaimba kama chorus nyingine tena? Namwambia ile nilimpa Hardman, ni melody nilikuwa nazo mbili. Na Hardman nilikuwa na hang naye kwenye studio tofauti tofauti hapa mjini. Kwa hiyo ni mwanangu. Kuna vitu tulikuwa tuna Kama tunafanana vitu fulani. Nikaona nikimshirikisha kuna kitu kitazaliwa. Lakini kipindi hicho sio kama naye alikuwa mkubwa sana.
Yeah.
Ningeweza kumwafuata wasanii wakubwa kipindi hicho kama kina Lady Jaydee, Nature.
Yeah.
Kwa hiyo nilijua tu Watanzania wanachotaka kitu kizuri. Kwa sababu hata hao unaowasikia wakubwa walianza kwa udogo.
Yeah, true.
Kwa hiyo mwisho wa siku P-Funk ananiambia maliza mwenyewe.
Ah, okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku nikamwambia P-Funk hapana, naomba nimuite Admad. Sasa akisikia tena melody nyingine niambia ataimba tu kwa sababu hata hii melody anaijua.
Ndio.
Nilikuwa nimempa melody ya chorus mbili.
Oh, yeah.
Kwa hiyo nikamuita P-Funk akatoa simu yake, mpigie. Brother, kipindi hicho sina simu. Ah, simu ya mdachi, unajua mzungu kama mzungu yule jamaa.
Yeah.
Yeah. Big sama tattoo nini?
Nikapiga. Oya mwamba, kilonga cha mwenyewe hichi cha P-Funk Alfani Majani. Ah?
Eh.
Anakuita studio, njoo umalize kazi brother, ile kazi yetu iliyofutika.
Yeah.
Nakuja chap, namalizana na mshua hapa, nakuja chap. Admad akaja, kakuta melody nyingine. Ah, lakini akaifurahia tu, akasema poa, zote melody zetu, akakandamiza. Dude ndo mpaka leo limeenda duniani.
Jambo likatoka.
Yes.
Safi sana. Hongera sana na kiukweli ni kazi moja kati ya kazi kali sana na huwa zikipigwa zinatukumbusha mbali sana.
Asante sana.
Tuzungumzie kuhusiana na project yako mpya, jina gani kama ambavyo umesema. Umesema production ni wapi na video inatoka lini so far?
Yeah, production inatoka Style Record chini ya producer Mbezi pamoja na Code Master. Imetengenezwa na producers wawili kwa uwezo wa hali ya juu, na ningefurahi ningekuja na producer Mbezi ila kidogo ana udhuru, nilikuwa nije naye hapa.
Oh yeah. Oh yeah. Okay.
Na ni ngoma imetoka by the way na siku chache, ukiangalia hata siku 5, almost siku 5.
Siku 5. Yeah.
Na mashabiki naona comment nyingi wanadai chupa. Nadhani Jumamosi Mungu akijalia tunaendelea na project ya video.
Oh yeah.
Kwa hiyo watu wa support kwenye mitandao yangu ya kijamii.
Okay.
Hata ukifuatilia Crown FM najua mmenitag pale, wanifollow tuweze kupiga story, na pia waingie waendelee kuisupport kona zote Media House Tanzania kiujumla.
Oh yeah, true. Yeah man. Oh yeah.
Pia nawashukuru kwa kunipa nafasi ya kuitambulisha inaitwa Jina Gani.
Oh yeah. Jina gani? KG the DJ na ile goma liko hapo, na kwa sababu tumezungumza vitu vingi, tupate time ya kuisikiliza vizuri kabisa, alafu tumalizane na Bwana Misosi kwa sababu naambiwa baadaye pia mwishizo si nani na nani, changamoto ni nyingi au vipi bana?
Ndio.
Kinyamwezi KG the DJ, au nawe nikuite jina gani? Basi jina gani tuliite jina gani? Unaenda kusikiliza brand new joint kutoka kwa Bwana Misosi, jina gani? Then tutarudi hapa. Relax.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.